Bwana ni mwema. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa wema wake unaozidi kuonekana katika maisha yetu. Tunajifunza masomo ya afya katika kipindi chetu cha afya, lakini siku hii ya leo tutaangalia tiba rahisi, kwa sababu tiba rahisi ya magonjwa ya macho. Leo tutajifunza magonjwa rahisi ya macho, hasa kama ugonjwa uliotokea nchini hapa Tanzania, hiyo red eyes, yani macho mekundu, ambao pia nimefuatilia madaktari wengi wamecomment ugonjwa huo wakisema kuna watu wengine pia wanatumia mkojo kujitibu hiyo, lakini pia kuna wengine wanatumia chumvi kujitibu hiyo, lakini pia wengine wanatumia kitunguu swaumu kujitibu hiyo. Daktari mmoja wa pale Dodoma amecomment akasema katika gazeti la Mwananchi, akasema kwamba wanatumia hizo dawa, hizo tiba mbadala, wanakuja kwenda hospitalini wakiwa wana hali mbaya, pengine macho yameshakuwa na vidonda, ambapo pia anaweza anapopewa dawa za hospitalini, yule daktari anasema anapona, lakini macho yake yanabaki kuwa na makovu. Sasa pengine hatuwezi kujua wanazitumiaje hizo dawa zinasababisha pia hiyo changamoto ya kutokupona na kuwa na hali mbaya mpaka kukimbia hospitalini. Sasa leo nitakuonesha tiba rahisi kabisa na ni nzuri, haina madhara, na ukifanya hiyo kwa siku 3 lazima uone matokeo, kwa sababu tunachokifundisha hapa si chetu sisi, ni cha tabibu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa tutajifunza vitu hivyo siku ya leo. Kabla tujaendelea, nikukaribishe katika maombi. Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema, fadhili na upendo wako unaozidi kuonekana katika maisha yetu. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja na sisi. Nibariki mimi ninayesimama hapa nikiwaelekeza watoto wako, lakini pia mbariki na mtazamaji na msikilizaji wangu katika vipindi hivi. Tusamee mapungufu, tusamee dhambi zetu na mapungufu na madhaifu yetu. Tunajikabidhi pamoja nasi pia Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema na malaika wako walinzi wako pamoja na sisi. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Tunapoendelea na kipindi chetu hiki, tutasoma dondoo moja kutoka katika kitabu cha Selected Message gombo la pili, Selected Message gombo la pili, na ule ukurasa wa 294 ile aya ya pili na 294 ile aya ya tatu. Mimi nitasoma hiyo dondoo, utaifuatilia. Nabii anaandika anasema hivi, huyu ni nabii wa Mungu, anaandika anasema hivi: hali ya macho ya kuvimba kwa hali ya juu kabisa inawezekana kuondolewa kwa njia ya poultice mkaa. Hii hufanya kazi vizuri sana, nategemea utacheka. Nabii anaandika anasema anategemea utacheka. Sasa mimi pia nitahusianisha maneno ya nabii na kwenye Biblia. Kwa nini nabii aseme hivyo? Anasema tiba nzuri sana ya macho kama yamevimba, anasema ni poultice ya mkaa, yaani tope la unga wa mkaa, tope la unga wa mkaa. Anasema hivi kufanya kazi vizuri sana, nategemea utacheka. Sasa nitasema kwa nini, taangalia kwenye Biblia hapa, kwa nini nabii aseme hivyo? Anasema nategemea utacheka kusikia hivi, lakini kama ningeweza kuipa dawa hii jina la ajabu ambalo hakuna mtu aliyejua ila mimi mwenyewe, ingekuwa na ushawishi mkubwa zaidi. Lakini tiba rahisi zaidi zinaweza kusaidia mwili na bila kuacha madhara yoyote baada ya kuzitumia. Anasema hii tiba ni kama angeweza kuipa jina jingine lolote ambalo wewe mpenzi mtazamaji hulifahamu, ambalo analijua yeye mwenyewe. Kwa mfano niseme mimi pia huwa natengeneza dawa hii ya unga wa mkaa. Mimi nimeita detoxer. Detoxer. Unaona jina si nzuri, inavutia? Kwa sababu wewe huwezi kujua, lakini mimi nakwambia tu kweli, hiyo detoxer ninayokuambia ni nini? Ni unga wa mkaa. Hebu nikuoneshe kidogo mpenzi mtazamaji hapa kidogo uone. Unaiona hii? Hii ni detoxer ambayo unaitengeneza kutumia mkaa. Mkaa tu, huo mkaa unaofahamu wewe. Sasa nabii anaandika anasema kama angeweza kuipatia jina, kwa sababu nabii wa Mungu alifunulia vitu hivi ili viweze kutusaidia sisi watu wake, sisi watu wa Mungu tuishi katika kipindi cha wakati wa mwisho. Ni namna gani tunaweza kukabiliana na magonjwa Kwa kutumia nini? Huo unga wa mkaa. Ndio maana akasema anatumaini kwamba utacheka. Kwa nini Hosea alisema maneno? Tutaangalia Biblia inasemaje. Kwa nini nabii aseme hivyo na Biblia inasemaje? Ile mpelekea nabii akasema watu wengi huwa wanadharau. Unaona hicho ni kitu cha kawaida, sasa mkaa na ufahamu. Sasa lakini ukikuta kwangu nimetengeneza hivi, nimekutengenezea hivi, aka takuuzia shilingi 10,000 kwa sababu haujui. Na mimi nimekuambia kwa sababu na ajenda moja ya kwenda mbinguni na nikusaidie wewe. Huu ni unga wa mkaa. Sasa tutaangalia ni namna gani unaweza kutumia unga wa mkaa kujitibu nini hayo magonjwa ya macho na magonjwa mengine mengi sana. Tutaangalia namna gani. Sasa kwa nini nabii aandike aseme anatumaini kwamba utafanya nini? Utacheka. Tutaangalia kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza hapa. Mtume Paulo anaandika anasema. Mtume Paulo anaandika anasema hivi. Nitasoma mstari wa 20. Mstari wa 20 nabii anaandika anasema hivi. Mtume Paulo anaandika anasema hivi. Yu wapi? Anasema hivi. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Mstari wa 22. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililofanyaje, lililohubiriwa. Lakini pia ukisoma mstari wa 27 anasema hivi, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nini? Vyenye nguvu. Ndio maana nabii akasema maneno hayo, kwa sababu watu wanajivunia sana hekima nini? Hekima ya duniani. Anaweza akaudharau mkaa au kitunguu swaumu au kitunguu maji, lakini nataka leo nikuelekeze kutumia kitunguu swaumu na kitunguu maji kwa usahihi wake ili iweze kusaidia na changamoto za kukutana nazo kama ni za macho na za magonjwa mengine mengi tutajifundisha katika vipindi hivi tunavyoendelea navyo hapa. Sasa anasema Mungu alichagua vitu vidhaifu na vinyonge ili waabishe nyinyi wenye hekima. Sio hekima gani? Ni hekima ya duniani. Hiyo hekima ya duniani mtu ndio naambia, ndio Paulo anaandika anasema kama ukiwa na hekima tu ya duniani haujamjua Mungu wa mbinguni, Mungu amefanya hiyo hekima ni nini? Ni upumbavu tu, wala haina maana yoyote. Sasa mwenye hekima pia anapaswa hiyo hekima yake ya duniani au auhusianishe na nini? Na Biblia. Hiyo hekima yake ndio itakuwa nini? Itakuwa na maana katika nini? Itakuwa na maana katika maisha yake. Sasa tutaendelea, tutaangalia namna gani tunaweza tukatumia unga wa mkaa kuweza kumtibu mtu mwenye shida ya macho. Sasa karibu tuendelee, tuende sasa kwenye practical namna ya kuweza kumhudumia mtu mwenye shida ya macho. Karibu sana. Sasa mtazamaji wetu unayetufuatilia katika vipindi vyetu hivi vya afya, leo tunajifunza namna gani unaweza kumhudumia mgonjwa mwenye shida ya macho. Hapa ninaye dada ambaye atakuwa ni mfano, yani tunafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo huyu amekaa hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe unaweza kumhudumiaje mgonjwa. Sasa pia tunaanza kutumia, kuna hapa kuna vitunguu. Hiki ni kitunguu maji. Unachukua vitunguu maji viwili vya saizi ya namna hii, vyekundu ndio vizuri sana kwa dawa, lakini pia na vitunguu saumu punje hizi zinatakiwa ziwe zinaweza zikawa 8 au 6. 8 au 6 kwa ajili ya kutengeneza hii tiba yetu rahisi. Lakini pia utakuwa na kitambaa cheupe kama hiki, utaona namna gani tutakavyotumia vitambaa hivi vyeupe vya tetroni, utaona namna gani tutakavyotumia hapa kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa wetu. Lakini pia kama mgonjwa ana shida tu ya macho ya kawaida, kama au pengine anaweza akawa yanawasha sababu ya maambukizi ya bakteria, au ana changamoto yote, au macho yanawasha, au anasikia kama vile yana mchanga, au wakati fulani anaweza akawa macho yake pengine ni mishipa midogo midogo ile ambayo inashinda pengine kuchukua chakula kupeleka kwenye macho, ili aweze kuwa pengine ana uoni hafifu. Unaweza pia ukatumia nini? Ukatumia hii. Haya ni mafuta ya mkaratusi kwa ajili ya massage. Sasa kwa leo huyu hana changamoto hiyo, ile ni maana tu nikuoneshe hii. Unaweza ukachukua tu mafuta kidogo hapo, unaweka mafuta kwenye mkono kidogo, unapaka namna hii, unamfanyia massage namna hii mgonjwa, unamfanyia massage namna hii kwenye macho yake hivi. Yeye anakuwa lakini anakuwa amefumba macho. Anakuwa amefumba macho, unamfanyia massage namna hii kwa muda wa dakika hata 15. Baada ya 15 unamaliza, aenda ananawa. Kisha nao ndio unakuja unamfanyia hii tope la kitunguu maji na kitunguu saumu. Baada ya hapo utakwenda utumie activated charcoal. Haya, asante sana. Sasa angalia tunavyoanza kuandaa hii vitunguu saumu na vitunguu maji.
Sasa hii tumeshamaliza kutengeneza kuikuna hii kwenye kunio la nyanya, na hii unapomaliza inatakiwa uende haraka haraka, kwa sababu haitakiwi ikae sana. Inapokaa sana inapoteza ile nguvu yake, yani dawa inapotea. Kwa hiyo unatengeneza hivi haraka haraka hivi, alafu ukishafanya namna hii unaikunja hivi, unaikunja hivi. Lakini ujue mtazamaji wetu, kabla hujafanya hii huduma lazima uombe, kwa sababu hii ni tiba za Mungu. Lazima uombe ukiashiria kwamba yani wewe hauna chochote unaweza kukifanya. Pia nitakusomea na fungu ili usije ukajisifu kwamba wewe ndio umemponyesha huyo mtu. Mungu anasema lazima uombe, umuombe yeye, alafu yeye ndio anafanya nini? Anamponya. Sogeza kiti mbele kidogo dada. Hapo. Haya, inama huku. Analala namna hiyo, fumba macho, unahakikisha amefumba macho. Hebu kikunje kiti kilale tena. Unaweza kutegua kiti kilale. Haya, tayari hapo namna hiyo. Ede, naomba tusaidie itae kikoi. Ile maotongo yale yasija kama nani. Unamfanya hivi taratibu, alafu unashika hapa hivi. Anashika namna hiyo, hataki kitenge tu. Alafu ukishamaliza hivyo, unachukua kitambaa kingine hiki, unamfunga namna hii. Angalia pua. Na unapomhudumia mgonjwa pia unahakikisha pua yake usiifunge ili akashindwa kupumua. Fanya hivi, inuka hivi kidogo. Hivi. Kichwa, inua kichwa namna hiyo. Sasa pia kwa sababu vitunguu saumu na vitunguu maji huwa vinavuja maji. Sasa huyo mgonjwa wako ili sasa usimharibie nguo zake, pengine unampa nguo kama hii hapa, anakuwa anajifuta maji yeye mwenyewe. Unamfanyia namna hii. Sasa hapa unapofanya hii huduma unakuwa unaangalia saa. Unakuwa unaangalia saa yako. Ukishafunga kitunguu saumu na kitunguu maji, inatakiwa ikae kwa muda wa dakika 10 tu. Zisizidi dakika 10, ni afadhali zipungue. Zinapozidi vitasababisha huyu mtu kuungua, vitamchoma viungue. Ndio maana unaona watu wengine ambao hawajajua kutumia hizi tiba vizuri kwa usahihi wake, inaweza kumletea madhara mtu akasema hizo tiba bana waga sio nini, sio nzuri. Sasa takiwa uzingatie, unapomwekea unaangalia muda wako. Baada ya dakika 10 unafanya nini? Unamuondolea huyu, tunaenda kwenye awamu nyingine ya kutumia unga wa mkaa. Dakika 15 kupita sasa, nitakiwa umfungulie mgonjwa. Baada ya dakika 10 kupita, tunasema dakika 10 sio 15. Baada ya dakika 10 unamfungulia mgonjwa wako, lakini hakikisha unapokuwa unamfungulia unamtoa namna hii, na ukishamtoa hivi anaweza akanawa, lakini haina shida yoyote. Sasa ukishamaliza kutoa hii kitunguu saumu na kitunguu maji, ndio unatengeneza kuna kitu kinaitwa charcoal poultice ambao nabii ameandika. Huu ni unga wa mkaa, huu ni unga wa mkaa, ni mkaa tu wa kawaida mpenzi mtazamaji. Huu ni mkaa wa kawaida ambao tutaelekezana pia namna gani ya kuweza kufanyaje kuandaa. Sasa hapa tutaanza kufanyaje kuchanganya kutengeneza tope lake. Mpenzi mtazamaji, tunatengeneza tope la unga wa mkaa. Tope la unga wa mkaa. Sasa hii mwingine anaweza kauliza swali, unaweka vijiko vingapi? Inategemeana na mgonjwa unayemhudumia. Kwa mfano kama huyu mgonjwa wetu hapo unamuona kauso kake ni kadogo, akahitaji unga wa mkaa mwingi. Unaweka hata vijiko, kwa mfano hapa nimeweka vijiko nadhani ni vitatu. Sasa tunachanganya na nini? Unachanganya na maji kupata lile tope lake. Baada ya tope lake lile tutambandika. Kiswahili kingine pia unaita kibandiko cha unga wa mkaa. Kwa hiyo tunachanganya na maji sasa. Umeshatengeneza sasa tope lako la unga wa mkaa, Unaweka namna hii, unatengeneza kibandiko chako sasa hiki. Unatengeneza kibandiko chako. Mpenzi mtazamaji, unifuatilie kwa makini kabisa hapa, nitakufundisha namna gani ya kutumia ili tope la unga wa mkaa kutibu magonjwa mbalimbali, na hata mtu aliyeumwa na mdudu mkali, mdudu mwenye sumu kali kama vile nyoka, tandu, wote namna gani, nge, namna gani, au ile libaibui wazungu wanaita spider, hiyo buibui hiyo spider, namna gani unaweza kutumia huu unga, ili tope la unga wa mkaa kwa ajili ya kujitibu. Unaweka namna hii, ukishaweka namna hii sasa unamwekea yule mgonjwa wako, funika hiyo, weka hiyo nani sasa hiyo, sababu hii itavuja maji, itakuchafua. Sasa kichafuka si maji hapo ya kufulia. Ukishamaliza kufanya hivi, unafanya namna hii, anaweka kitambaa hicho kwa ajili hii inavuja maji. Sasa ili asichafuke nguo zake, lazima aweke hapo, inaweza ikawa ni kitenge au ni kikoi. Fumba macho, hakikisha mgonjwa wako anafumba macho. Inua juu macho hivi juu kwangu. Ya hivi. Unamwekea namna hii. Unamwekea namna hii huyo mgonjwa wako. Sasa hii tope la unga wa mkaa huwa linakaa dakika 45. Unahakikisha dakika 45, unamwangalia hii pua yake, usije ukamfunga akashindwa kupumua. Unamfunga namna hii. Ukishamaliza hapo, anakaa mpaka dakika 40 na ngapi? 45. Na hii tiba inafanywa siku tatu. Ndani ya siku tatu kwa maombi utaona matokeo. Utaona matokeo. Mungu akubariki. Endelea kutufuatilia, kuna vitu vinakuja vizuri kabisa vya kukusaidia kuishi katika kipindi cha wakati wa mwisho, kukabiliana na magonjwa ambayo yapo na ambayo yanakuja, hasa ya mwaka 2025. Kuna magonjwa mipango yatokee makubwa sana. Sasa Mungu pia hajatuacha gizani, ametupatia ujumbe na magonjwa kukabiliana na magonjwa kama hayo ambayo yanatengenezwa kwa ajili ya kutuangamiza. Mungu akubariki. Asante sana. Tunaendelea na tiba yetu. Sasa tumeshamaliza kumhudumia mgonjwa wetu huyo. Sasa tulikuwa tunataka tuthibitishe hiyo tiba kwa maneno ya Mungu. Sababu hapa pia tunafundishana ni afya ya mbinguni au namna gani unaweza kuifanya kazi ya medical missionary au missionary wa kitabibu unapokutana na wagonjwa na wahudumiaji. Sasa je, mtangulizi wetu yeye alifanya nini? Mtangulizi wetu yeye ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndiye missionary wa kwanza wa utabibu. Sasa pia kuna maneno aliyasema. Maneno aliyasema nataka niseme kwanza, nataka nitoe wito kwa Waadventista wote ulimwenguni na watengenezaji pia wote ulimwenguni, lakini pia na Wakristo wote. Biblia hii inatuhusu. Tujitahidi kujifunza sana kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 pale Yesu alitoa unabii wa Yerusalemu, lakini katika kipindi chetu hiki. Sasa nitasoma Mathayo 24, nitasoma tu mstari wa 6. Anasema hivi. Nitasoma mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakasema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa nini, na ya mwisho wa dunia? Sasa hapa kuna neno Yesu alilisema, anasema hivi, angalieni mtu asifanye nini? Wakati anajibu hilo swali akasema, angalieni mtu asifanyeje? Asiwadanganye. Mtu asiwadanganye, kwa sababu alijua katika kipindi hicho cha wakati wa mwisho madanganyo yatakuwa nini? Yatakuwa ni mengi sana. Lakini sasa nataka tuangalie yeye alipokuwa akikutana na wagonjwa alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Tuangalie Yohana 8, Yohana 9. Yohana 9, Yohana 9, sintasoma yote, wewe utafuatilia tu mwenyewe utasoma. Lakini pia hapa alikutana na mgonjwa mmoja. Mstari wa kwanza alikutana na mgonjwa, anasema hivi, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za fanyaje? Kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake alifanyaje, alitupeleka, maadamu nini ni mchana. Alipokwisha kusema hayo, Maandiko yanasema mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za nini? Za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi afanya nini? Akarudi anaona. Akarudi anaona. Sasa pia tutaangalia katika nabii yeye pia anasemaje katika kitabu hiki cha Yesu Jina Lipitalo Majina Yote. Anasema hapa hivi: kwenye namna ya uponyaji wa Mwokozi kulikuwa na masomo kwa wanafunzi kujifunza. Katika tukio moja alipaka tope macho ya mtu kipofu na kumwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Hiyo ni Yohana ngapi? 9, ambayo tumekwisha kuisoma hapo, mstari ule wa ngapi? Wa 7. Uponyaji ungeweza kufanywa tu kwa uweza wa mponyaji mkuu, lakini Kristo alitumia nyenzo rahisi ya asili. Ingawa hakupendezwa na dawa za hospitalini, aliidhinisha matumizi ya tiba rahisi na za asili. Angeweza tu kusema pona, yule mtu angefanyaje? Akapona. Lakini nabii anaandika anasema kwa kufanya vile alikuwa anataka kutuelekeza pia kufanyaje, kutumia vitu rahisi au tiba za asili kwa ajili ya kutusaidia katika changamoto za nazo za manini, za magonjwa. Nasoma haya ya 3, ya 4, ya 5, anasema Kristo alisema kwa wengi walioteseka ambao ni wapokea uponyaji, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Hiyo ni Yohana 5 mstari wa 14. Kwa hiyo alifundisha kuwa magonjwa ni matokeo ya kukiuka sheria za Mungu kimwili na kiroho pia. Taabu kubwa duniani isingekuwepo angalabu kama wanadamu wangeliishi kupatana na mpango wa Mungu. Inamaanisha nini? Hapa nabii anaandika anasema hivi, yani kumbe Yesu wakati anaambia umekuwa mzima usitende dhambi tena, alikuwa anamaanisha kwamba watu walisababisha magonjwa kwa kufanyaje? Kwa kutokuishi kulingana na maelekezo ya nani? Na maelekezo ya Mungu. Ndio maana tukapewa ujumbe wa nini? Ujumbe wa afya. Na ndio hauwezi kufundisha afya, huwezi kufundisha afya bila kuwa na zile kanuni 8 za afya. Kama kuna mtu anafundisha afya bila kuweka zile kanuni 8 za afya, huyo mtu hatakuwa afundishi afya ya tabibu mkuu anayopaswa kufanyaje? Tujifundishe au tuwafundishe watu wengine pia. Sasa pia unapofanya hizi huduma hizi pia lazima umtangulize nani? Umtangulize Yesu. Na mtu atakapopona usije ukachukua utukufu kwamba eti wewe ndio ufanyaje, wewe ndio umemsaidia akafanya akapona. Mtume Paulo anaandika anasema hapa hivi kwenye mstari wa 28 katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28 anasema hivi, tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mstari wa 29, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya nani? Juu ya Bwana. Mungu atusaidie tunapohudumia watu wa namna hii, watu wanapata matokeo mazuri. Sifa na shukrani iwe kwa nani? Iwe kwa Mungu. Ndio maana nakushauri sana, kukusisa, unapokutana na mgonjwa yoyote ule, kabla hujaanza kumhudumia, ujikabidhi wewe mikononi mwa Yesu Kristo pamoja na mgonjwa wako, pamoja na hizo tiba unazotumia za rahisi, Mungu aweze kuzibariki ili ziwe nini? Ziwe na matokeo mazuri. Sasa pia nimekuambia huu mkaa kama tulivyosoma hapa, huu unga wa mkaa unatibu vitu vingi sana. Nikakwambia kwa mfano, umekutana pengine na mtu kaumwa na nyoka. Watu wengi sana nimeona tutoe video hii ili iweze kuwasaidia watu wengi, sababu watu wengi sana wanapiga simu. Sasa tutakuwa tunaelekeza tu wanafuatia chaneli zetu ili waweze kuona namna gani za kutumia unga wa mkaa kwa ajili ya kujitibu. Sasa huu unga wa mkaa Hata kama mtu kaumwa na nyoka pengine, au kaumwa na nge, au kaumwa na tandu, au na bubui, yani kwa kifupi ni kwamba, au kama kaumwa na mdudu yoyote yule mwenye sumu kali, anaweza kutumia unga wa mkaa kwa ajili ya kumtibu huyo mtu mwenye nini, mwenye sumu kali. Namna ya kwanza ya kutumia, kama umeumwa na nyoka, atafunga pale juu kidogo na alipoumwa na nyoka, hapo alipoumwa na nyoka anapachanja. Akishapachanja anachukua kitambaa kama hiki hapa cha tetron, atatengeneza ile tope kama vile alivyotengeneza tope pale kwanza, anaweka hapo kwenye kitambaa, kisha kwenye kitambaa anafunga namna hii, alafu anafunga pale kwenye nini, kwenye jeraha aliloumwa na nini, na nyoka. Baada ya hapo sasa, ile tope la unga wa mkaa linakaa dakika 45. Baada ya dakika 45 unatakiwa ulitoe. Lakini wakati unamfungia tope pia unga wa mkaa, pia hakikisha unachukua vijiko viwili vya unga wa mkaa, vijiko viwili. Unachota kijiko cha kwanza kinaweka flat, unaweka kwenye glasi kama hii hapa, unaweka kwenye glasi vijiko viwili, alafu unaweka maji ya vuguvugu mpaka nusu glasi. Kwa nini maji ya vuguvugu nusu glasi? Kwa sababu unapoweka unga wa mkaa, ukiweka maji glasi ijae, ule unga wa mkaa sababu ni mwepesi sana, huwa unakaa juu ya maji, kwa hiyo utakusumbua kukoroga. Ndio maana unaweka unga wa mkaa kwanza, alafu unaweka maji ya vuguvugu nusu glasi, alafu unakoroga, unahakikisha unakoroga vizuri kabisa, unahakikisha umechanganyikana yale maji na ule unga wa mkaa vizuri kabisa. Ukishachanganya vizuri kabisa, unaongeza maji, glasi inajaa. Kisha unakoroga, alafu huyo mtu anakunywa. Akishakunywa anaweka maji mengine, haweki unga wa mkaa, yale maji anakoroga pia, anafanya nini? Anakunywa. Akishakunywa anakunywa, akishakunywa anakaa lisali moja, ndio anaweza akanywa dawa nyingine au akala chakula. Ni vizuri unga wa mkaa kwa mgonjwa yote, ni unga wa mkaa ndio dawa ya kwanza kabisa kabla hajatumia dawa nyingine, na ni vizuri anywe kabla hajakula. Lakini pia hamfungwi mtu kama pengine ameshakula alafu akajisikia pengine kiungulia au kichefuchefu au akatapika au tumbo likamuuma, pia anaweza akanywa nini? Unga wa mkaa. Lakini pia kama mtu anaharisha anaweza akanywa unga wa nini? Unga wa mkaa. Hata kama mtu kanyweshwa sumu au kanywa sumu au kanywa kemikali, anaweza kanywa nini? Unga wa mkaa. Pengine hata kama mtu kaumwa na mbwa au kachomwa na kitu chenye sumu, unaweza kusema au unaweza kupata tatizo sio na nini, tumia unga wa mkaa kwa kutengeneza tope lake na kubandika pale alipochomwa na hicho kitu chenye ncha kali, au alipoumwa unafunga, afu nyingine anafanya nini? Nyingine anakunywa. Lakini pia kama mtu pia ametoa pengine ana kidonda, pia unaweza kutumia pia unga wa mkaa kutumia kutibu nini kile kidonda. Pia siku nyingine sasa pia tutajifundisha namna gani unaweza kumtibu mtu mwenye nini, mwenye kidonda, vile vidonda ndugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki mpenzi mtazamaji wangu, endelea kufuatilia katika chaneli zetu, utabarikiwa sana na wala hautajuta. Mungu akubariki, Mungu anibariki katika Kristo Yesu. Amina.